أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا، فالحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمد من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. أما بعد، بعد يكم حميد الله جل في علاه وعظم في عالي السماء، نكمتكي swala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hivi leo tuko tarehe 4 mwezi wa 12 ambao ni mwezi wa Dhul-hijjah, mwaka ikiwa ni mwaka wa 1443 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Tukiendelea na muhadhara wetu wa kila mwezi ndani ya msikiti wetu huu Masjidul Furqan Arusha, Tanzania. Muhadhara wetu wa leo utaangazia kunako haya masiku ambayo tumo ndani yake, na hasa manake tayari tumeshaingia ndani ya masiku haya ambayo ni masiku bora, masiku adhimu. Tutaangazia hasa ile siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa na yaumul Eid, masala mazima ya ahkamu al-Eidain, habari ambazo tunaelekea kukutana nazo baada ya siku chache zijazo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kudiriki hizo siku ambazo ni siku adhim, kama vile siku ya Arafa na siku ya Eid ambayo iko mbele yetu. Ikhwani fillah, ndugu katika iman, hakika bila shaka twapaswa tutambue kwamba tumo ndani ya masiku bora, afdalu ayami dunya. Pia wanavyuoni wetu, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya duniani. Na masiku haya tuliyoko ndani yake hivi sasa ni masiku ambayo ni adhimu, ni mazito, ni masiku matukufu mno, ubora wake ni mkubwa mno. Lakini cha kushangaza, wengi kati yetu umuhimu na ubora wa haya masiku hatujui. Utakuta Waislamu wengi wanaopoteza muda wao, fursa zinapotea, wanashindwa kutumia masiku haya vizuri jinsi inavyotakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha sema ya kwamba hakuna masiku ambayo amal salih kwa Allah inapendeza kuliko mtu kufanya amal salih ndani ya haya masiku. Ikhwani fillah, masiku tunayozungumzia ni haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Masiku haya yamekuwa ni matukufu, manake wanavyuoni wanasema ni masiku ambayo ibadati mbalimbali zimejikusanya ndani ya masiku hayo, kama vile ibada ya kufunga, ibada ya kumdhukuru Allah, ibada ya kutoa sadaka, ibada ya kuswali, pamoja na ibada nzito kubwa ya kutekeleza hija, ibada ya kuhiji. Kwa kuwa haya masiku 10 ibada zote hizi ambazo wanaviona wanaita ni ummahatul ibada, yani mama ya ibada, zimejikusanya ndani ya masiku haya, na ndio maana haya masiku kisheria yakawa kuwa ni masiku bora duniani kuliko masiku yoyote yale. Na tunaposema ubora tunamaanisha mchana wa masiku haya ni bora kuliko masiku yoyote yale duniani. Na haya masiku yamo ndani ya miezi mitukufu kwanza. Haya masiku yamo ndani ya miezi ya hija. Haya masiku ni masiku ambayo kuna fadhila nyingi sana zinapatikana humo ndani. Na miongoni mwa ibada ambazo ni nyeti, ibada muhimu zinazofanyika ndani ya masiku haya ni ibada ya haji. Na ibada ya haji kama wanavyotuambia wanawavyuoni wetu, haya masiku ya hija kuanzia siku ya 6, yaani tarehe 6, tarehe 6 mwezi wa 12, tarehe 6, wanavyuoni wanaita tarehe ile au siku ile kuwa ni yaumu zina, yaumu zina, siku ya mapambo, siku ya kupamba, yaumu zina. Na tarehe 7 ndani ya masiku haya wanavyuoni wanaita yaumu tarwiya,
Yaumu at-tarwiya,
siku ya kunywesha mifugo wanyama, kuwanywesha maji. Manake wale mahujaji wakijiandaa kwa ajili ya kuenda kuanza kutekeleza ibada ya hija, ile siku ya 6 inakuwa ni siku ya zina, siku ya mapambo. Manake wanaandaa wale wanyama wao watakaowatumia wanyama wale kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya hija. Na siku ya 7 wakaita wanavyuoni yaumu tarwiya. Na siku ya 8 wanavyuoni wakaita yaumu Mina, siku ya Mina. Na baadhi ya wanavyuoni yaumu tarwiya wamefanya kuwa ni siku ya 8, na wengine wakisema siku ya 8 ni yaumu Mina, yaumu tarwiya ni siku ya 7. Na siku ya 9 ikaitwa yaumu Arafa, siku ya Arafa. Na hii siku ambayo ni siku ya Arafa ni miongoni mwa masiku mazito mno, masiku ambayo wengi kati ya Waislamu wanaghafilika sana kunako hiyo siku adhimu, siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo kuna ibada tukufu, ibada nzito inayofanyika ndani ya siku ile kwa wale wasiokuwa mahujaji. Ibada yenyewe ni ibada ya kufunga, siyamu yaumi Arafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia ubora wa kufunga hiyo siku ya Arafa ambao ni siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia siku ile anasema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, kufunga siku ya Arafa. Tambua haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Qatada na masahaba wengine. Mtume anasema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakapofunga au unapofunga wewe Muislamu siku ya Arafa, Allah akusamehe madhambi ya miaka miwili. As-sanatu allati qabla, mwaka uliotangulia, mwaka uliopita. Unapofunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita. Wasanatu allati ba'da, na mwaka ujao. Tizama, unafunga siku moja tu, siku ya Arafa, Allah anakusamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita ambao ni mwaka wa 1442 na mwaka ujao ambao ni mwaka wa 1444, miaka miwili unafunga siku moja. Na hadithi hiyo ni sahihi, amepokea ni Imamu Muslim. Na vile vile pia hadithi nyingine ambayo vile vile pia ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Hadithi nyingine akisema ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allah fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, hakuna siku ambaye siku ile Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru waja wake na moto wa Jahannam. Kwa maana ile siku ya Arafa ambayo ni siku ya tisa ni siku ambayo watu wengi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu wengi, Allah anawaepusha na moto wa Jahannam. Wa innahu la yadnu, na ile siku Allah subhanahu wa ta'ala husogea karibu. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim almalaika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri na waja wake kwa wale malaika. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema kuambia malaika zake, watizameni wanadamu waja wangu jinsi walivyokuja maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutaka radhi zangu, kwa ajili ya kunitarajia, kwa ajili ya kutaka mazuri kutoka kwangu. Tambueni, shuhudieni ya kwamba nimewasamehe madhambi yao. Siku ya Arafa na siku ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe Waislamu madhambi yao. Na ndio maana sisi ambao hatujaenda kule kuhiji, twapaswa siku ile tuwe ni wenye kufunga, ili zile thawabu vile vile pia tuwe ni wenye kuzipata. Na hiyo siku ya tisa wanavyoni wameita kuwa ni siku ya Arafa kama ilivyoitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya 10 wanavyoni wanaita kuwa ni yaumu nahri, yaumu an-nahri, siku ya kuchinja vichinjwa. Vile vile pia ni yaumul adha, siku ya udhiya. Vile vile pia ni yaumul hajj al-akbar. Yote yale ni majina ya ile siku, yaumun nahri, yaumul adha, yaumul hajj al-akbar. Siku ya 11. Kumbuka masiku haya tunayazungumzia ni yale masiku ya hija. Siku ya 11 wanavyoni wakaita siku ile kuwa ni yaumu al-qurri, yaumu baadhi yao wakasema yaumul qarri, siku ya kutulizana, siku ya utulivu.
Qurri.
Na siku ile imeitwa yaumul qarri kwa kuwa wale mahujaji wanaenda kutulizana kwenye Mina, kwenye viwanja vya Mina, ndio maana ikaitwa yaumu al-qurri. Na siku ya 12
Wanavyuoni wakaita
yaumu nafri al-awwal, yaumu nafri al-awwal, siku ya 12.
Siku ya 11 yaumul qurri au yaumul qarri, vile vile baadhi yao wakaita yaumul ruus, siku ya vichwa, siku ya kula vichwa. Wale wanyama waliochinjwa jana, siku inayofuatia vichwa vyake wanyama wale vinakuwa ni vyenye kuliwa siku ile, ndio maana ikaitwa yaumur ruus, siku ya 11. Siku ya 12 ikaitwa yaumun nafri al-awwal. Yaumun nafri al-awwal imeitwa yaumun nafri al-awwal, manake mahujaji wanaruhusiwa kuanza kutoka sasa kwenye viwanja vya Mina, kuanza kuelekea makwao, kuanza kurudi makwao majumbani, ndio maana ikaitwa yaumun nafri al-awwal. Na siku ya 13 au siku ya tatu baada ya ile siku ya Idi, ile siku ikaitwa yaumun nafri al-akhir, siku ya mwisho ya kutoka. Masiku haya ni miongoni mwa masiku ambayo ni masiku adhimu, na ndani ya haya masiku tuliyoyataja ya mwisho, ile siku ambayo ni siku ya Idi tarehe 10 na 11, 12, 13, ndani ya siku nne hizi ni siku ambazo ndani mwake Waislamu wanakuwa ni wenye kusherehekea kama ilivyo kwenye sheria alotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake ile siku ya 10 inaitwa yaumul Eid, yaumul nafri, yaumul adha, yaumul udhiya, yaumul hajj al-akbar, yote yale ni majina yake. Sasa Eid, tuje kwenye Eid. Nini maana ya Eid? Eid kama wanavyotuambia wanavyuoni wetu, huwa kullu yawmin fihi jam'un. Unaposikia Eid ni kila siku ambayo ndani ya siku ile kuna mkusanyo au mkusanyiko wa watu. Ile siku ambaye inayejirudi kujirudi siku ile, watu wakawa ni wenye kujikusanya kwa ajili ya kutekeleza mambo fulani, ndio maana ikaitwa Eid, siku ya Eid. Maanake inarudi na ni siku ambayo watu wanakuwa ni wenye kujikusanya ndani ya siku ile. Min ada yaud, yani kana kwamba kaannahum adu ilaihi, yani kana kwamba waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamerudi kwenye siku ile baada ya kwamba ilishatoka siku ya siku tena wakaja wakawa ni wenye kurudi ndani ya ile siku. Na vile vile mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn al-Arabi, miongoni mwa wanavyuoni wa lugha, anasema summiya al-Eidu eidan li'annahu yaudu kulla sanatin bifarahin mujaddad. Imeitwa Eid manake kila mwaka siku ile inakuwa ni yenye kurejea, ni yenye kujirudia kwa furaha ambazo zinakuwa ni zenye kujadidika kila mara. Na ndio maana kila mwaka Waislamu huwa ni wenye kusherehekea. Kusherehekea nini? Hiyo siku ya Eid, manake wanarudi kwenye siku ile wanakuwa ni wenye kufurahi. Vile vile pia wanasema mwanachuoni mmoja wa lugha anaitwa Al-Alama Ibn Abidin anasema summiya al-Eid bihadha al-ism, Eid imeitwa kwa jina hili lianna lillahi ta'ala fihi awaidu al-ihsan, manake Allah subhanahu wa ta'ala anawarejeshea waja wake yale mazuri,
Mema yake mengi
kuwa ni mwenye kuwarejeshea waja wake mema yale, yani anawaletea mara kadhaa. Ule wema wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni wenye kujirudi ndani ya masiku yale, kama ambavyo wema wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa na viumbe vyake wakati wowote. Na ikhwani fillah, ndugu katika iman, tutambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa rahma kubwa sana sisi ummatu Muhammad kwa kutujalia tuwe ni wenye kuwa na idi mbili, Eidul Fitri na Eidu al-Adha. Ni rahma kubwa sana itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ummatu Muhammad, kujaliwa tuwe na idi mbili. Hizi idi, hadithi ambayo ni sahihi aliyopokea Anas radiyallahu ta'ala anhu anasema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja Kutoka Makka aliingia Madina akiwa ametokea Makka. Wali ahli almadinati yawmani yal'abuna fihima fil jahiliya, kipindi kile watu wa Madina walikuwa na siku mbili, siku ambazo walikuwa ni wenye kusherehekea ndani ya siku zile. Ilikuwa sio siku za Eid, ni siku ambazo walikuwa wanasherehekea sherehe fulani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoka Makka iwaja Madina, anakutana na wale watu wa Madina wana siku zao mbili ambazo zile siku huwa ni wenye kusherehekea ndani ya siku zile, kama anavyosimulia Anas ibn Malik. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qadimtu alaikum walakum yawmani talabuna fihima fil jahiliya, nimewajieni mie na nimewakuteni ya kwamba mna masiku mawili ambaye mnakuwa ni wenye kusherehekea masiku yale ambaye tangia kipindi cha jahilia mlikuwa mkisherekea yale masiku. Sasa tambueni ya kwamba waqad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala kisha wapeni mbadala wa yale masiku mawili mliokuwa mkiyasherekea. Allah ameondosha masiku yale, alafu akawapeni mbadala masiku mengine ambaye ni bora na ni mazuri kulikoni yale ya mwanzo mliokuwa mkiyasherekea. Masiku ambayo hao watu wa Madina kabla ya kujiwa na Mtume swalla sallam waliokuwa wakiyasherekea, kama wanavyosema wanavyuoni, miongoni mwao Shamsul Haq Al-Azim Abadi kwenye kitabu chake Aunul Ma'bud anasema ilikuwa ni siku ya Nairuz na siku ya Mahrajan, siku ya Nairuz na siku ya Mahrajan. Na maana ndio zilikuwa sikukuu mbili zao walizokuwa wakisherekea kabla kupata Idul Fitri na Idu al-Adha. Watu wa Madina walikuwa na siku mbili za kusherekea, ambayo siku ya kwanza ilikuwa inaitwa Yaumu Nairuz, Yaumu au Idu Nairuz, walikuwa wakiita Idu Nairuz, na ya pili Mahrajan. Kwa hizi siku mbili Nairuz na Mahrajan ndio siku ambazo Mtume swalla salam anawaambia masahaba ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshafuta zile siku mbili Nairuz na Mahrajan, alafu amewapa mbadala wake ambao ni Idul Fitri na Idu al-Adha, akisema yaumu nahri wa yaumu al-fitri. Allah aliwapa badala ya Nairuz na Mahrajan, wakapawa siku ya Nahri ambaye ni siku ya Idul Adha na yaumul Fitri ambaye ni ile siku ya Idu al-Fitri. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmad bin Abdurrahman al-Banna rahimahullah yasema, lianna yawmai al-fitri wa nahr bitashri'i Allah ta'ala, hii idi ya fitri na idi ya udhiya, idi mbili zile zimewekwa, yani sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala amewekea Waislamu wawe ni wenye kusherehekea zile siku mbili, tofauti na idi ya Nairuz na idi ya Mahrajan. Hao majusi, viongozi wao majusi wale ndio walikuwa wamewekea raia wao siku mbili zile za kusherehekea. Ina maana Nairuz na Mahrajan kia sheria ummatu Muhammad wawe ni wenye kusherehekea ndani ya siku zile. Vile vile pia ndani ya idi mbili hizo, idi ya fitri na Idul Adha, kabla ya hayo masiku ya kuidi kunakuwa kumetanguliwa na ibada nzito, ibada tukufu, ibada adhimu. Tizama mathalan Idu al-Fitri, kabla ya Idul Fitr, ina maana Waislamu wanakuwa wametoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao mashaallah walikuwa wamefunga, walikuwa wamejipinda kwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa baada ya kumaliza mwezi wao wa kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala akawekea siku ya kusherehekea. Vile vile pia kwenye Eidul Adha, baada ya kwamba watu wamemaliza ibada tukufu ya kutekeleza ibada ya haji, kusimama ile siku ya Arafa, manake Mtume amesema alhajju Arafa, ile siku inafuatia mashaallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawekea Waislamu ibada tukufu ya kusherekea ambayo ni hiyo siku ya Idi. Na ndio maana kitaka kujua ubora na umuhimu wa zile siku za Eid, ni miongoni mwa siku ambazo kisheria, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imewapa watu idhni ya kusikiliza madufu. Na habari hizi ni habari ambazo wengi kati ya Waislamu hawajui. Pale madufu yatakuwa ni yenye kupigwa na baadhi ya mabinti wadogo wadogo wa Kiislamu, ile siku ya Idi ni sheria na inajuzu watu kusikiliza pale watoto watakapokuwa wanapiga madufu yale na kuimba baadhi ya nyimbo ambazo nyimbo zile ni nyimbo ambazo hazipigii debe machafu au hazisifii machafu, yani nyimbo nzuri tu za kawaida ambazo si za kusifia pombe. Kunapigwa madufu na wale watoto wa kike wadogo, kisheria imeruhusiwa ndani ya hizo siku za Idi. Kwa hadithi ambaye imepokewa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha yasema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja nyumbani kwangu. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana wake wengi. Kwa ilipokuwa ndio zamu siku ya Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwendea Aisha, akaingia nyumbani au chumbani kwa Aisha, kama anavyosimulia Aisha, dakhala alayya Rasulullah wa indi jariyatani tughanniyani bighinai bu'athin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia chumbani au nyumbani kwa Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakuta nyumbani kwa Aisha wapo mabinti wawili. Wale mabinti wawili walikuwa wakiimba nyimbo ambazo zilikuwa zinasimulia, zinagusia, zinataja zama fulani na vita fulani vilivyokuwa vimejiri kipindi hicho, vita vya Bu'ath ambayo ni vita vilijiri baina ya Aus na Khazraj, wale masahaba wa Madina, Waarabu wa Madina kipindi kile. Kuna vita fulani vilipitaga siku za nyuma sana, ambao vita vile vilikuwa vinaitwa Yomu Bu'ath. Kwa wale wanawake, wale mabinti wawili, siku ya Idi wako nyumbani kwa Aisha, mabinti wale wanaimba nyimbo kutaja na kukumbukia siku ya vile vita kipindi kile zamani, huku wakiwa wanapiga madufu yao. Fadajaa ala alfirashi wa hawala wajhahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia chumbani kwake, yani chumbani kwa Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajilaza kwenye kitanda, kisha uso wake akauelekeza ukutani, akiwa amenyamaza, ametulia, anasikiza wale mabinti wakiwa na nini, wakiwa wanaimba. Kumbuka ni siku ya Idi. Wadakhala Abu Bakr fantaharani waqala, kisha baada ya muda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akaingia, akaenda kumsalimia binti yake, akaingia nyumbani kwa bintiye. Alipoingia Abubakar akakuta nyumbani kwa Aisha wapo mabinti wawili wanaimba. Fantaharani, Abubakar akanikemea. Abubakar anamkemea bintiye, manake Aisha ni binti wa nani? Ni binti wa Abubakar. Kwa Aisha anasema fantaharani, Abubakar akanikemea. Waqala, kisha mtume kisha Abubakar akasema mizmaratu shaitani inda nabi sallallahu alaihi wasallam, ni sauti ya shaitani mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana Abubakar akiamini, akijua ya kwamba kuimba hiyo siku ya Idi mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yana maana ile ni sauti ya shaitani. Faaqbala alayhi rasulullah, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekea Abubakar. Faqala, mtume akasema kumwambia Abubakar, da'ahuma, ewe Abubakar, waache hao mabinti wawili, waache, usiwazuie, usiwakataze, waache waendelee kufanya nini? Na maana waache waendelee kuimba, maanake leo ni siku ya Eid. Da'ahuma, waache. Aisha anasema falamma ghafala ghamaztuhuma fakharajata, Pale ambapo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alivyotulia, niliwakonyeza wale mabinti wawili, yani kana kwamba sasa imetosha, ondokeni nendeni zenu. Kwa wale mabinti wakatoka, lakini Mtume swalla salam hakuzuia mabinti wale kuimba, maanake ilikuwa ni siku ya nini? Ni siku ya Eid. Na riwaya nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Abu Bakar, ya Aba Bakrin, ya Aba Bakrin, ewe Abu Bakar, inna likulli qaumin idan, hakika kila watu wana idi yao, wana siku yao ya kusherehekea. Wa hadha iduna, na hii ni idi yetu sisi. Kwa waache watoto hawa waendelee kupiga madufu yale, waendelee kucheza, waendelee kuimba yani. Malaki leo ni siku ya Eid na kila watu wana idi yao. Na hii na 52 vile vile pia utaipata, na hadithi 987 utaipata, na vile vile pia hadithi nambari 2907, vile vile pia hadithi nambari 3530 utaipata, vile vile pia hadithi nambari 3931 utaipata hadithi hii 1898. Kwa ina maana hadithi ambayo ni sahihi wala haina mashaka na kusihi kwake. Al-Imam al-Baghawi kwenye kitabu chake Sharh Sunna mujallad wa 4 ukurasa wa 322 anasema hiyo siku ya Buath ni siku ambaye vita vilijiri kipindi hicho zamanu jahiliya, baina ya Waarabu wenyewe kwa wenyewe, kipindi hicho kwa miaka 120 iliyokuwa imepita nyuma. Kwa pale ambapo Uislamu ilipokuja kulikuwa kumeshatungwa kuna mashairi fulani yaliyokuwa yametungwa yanayozungumzia ile siku ya Buath, na ndio maana ilikuwa inapofika siku ya Eid baadhi ya mabinti wanaimba kutaja mashairi yale yaliyokuwa yakigusia siku ile ambayo ni siku ya Buath. Wanasema wanavyoni, fa amma alghina'u bidhikri alfawahish, ama kuimba siku ya Eid kwa kutaja machafu kama vile kusifia pombe, kusifia marungi, kusifia machafu mbalimbali, habari zile ni habari ambazo kisheria hazifai. Manake bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha vitu hivyo. Na maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa hadha iduna hadha iduna, hii ni idi yetu sisi, ndani yake tunapata faida ya kwamba siku ya Idi ni siku ambayo watu wanapaswa wafurahie na sio sawa na siku zingine. Siku ya Eid ni siku ya furaha. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah yuwasema ndani ya hadithi hiyo tunayotangulia kuisoma, mashru'iyatu tawsi'ati ala al-'iyal fi ayam al-a'yad bi anwa'in, ndani yake tunapata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba tumehimizwa na tumeelekezwa tuwe ni wenye kuachia familia zetu wawe ni wenye kusherehekea vizuri pasina kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia kuituliza nafsi, manake nafsi vile vile pia inahitaji mambo mazuri, na siku kama zile ambazo ni siku za furaha, kwa kama kutatokea baadhi ya watoto wadogo wa kike wakawa wanaimba huku wakiwa wanapiga madufu, alafu baadhi ya watu wakawa ni wenye kuwasikiliza, kisheria na kuwa haina ubaya wote, manake siku ile
Ni siku ya furaha.
Na ni siku ya Eid. Nadhani mashekhe na dada zangu kule tuko pamoja. Vile vile pia hiyo siku ya Eid ni siku ambayo inaitakiwa watu wawe ni wenye kujipamba na mavazi mazuri. Manake anasema mwanachuoni Al-Alama As-Sindiyu, yani ndani ya hadithi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akihimiza watu wawe ni wenye kujipamba siku ya Eid, Ndani ya hadithi zile bila shaka tunafahamu ya kwamba anna tajammula yawm al-Eid kana adatan muqarrara bainahum, ya kwamba watu kujipamba siku ya Idi ni ada ambayo ilikuwa tayari kisheria ipo baina ya Waarabu kipindi kile. Na vile vile pia Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah anasema rawa Ibn Abi Dunya, amepokea mwanachuoni anaitwa Ibn Abi Dunya pamoja na Al-Imam Al-Baihaqi, biisnadin sahihin, kwa isnadi ambaye ni sahihi, ila Ibn Umar annahu kana yalbasu ahsana thiyabihi fil eidain, ya kwamba Ibn Umar alikuwa akivaa nguo zake nzuri siku ya Idi, Idul Fitri pamoja na Idu al-Adha. Vile vile pia Al-Imam Malik Ibn Anas rahimahullahu ta'ala anasema sami'tu ahla al-ilmi yastahibuna at-tiba wa zina fi kulli 'eid. Imam Malik anasema sami'tu ahla al-ilm, nimepata kuwasikia ahlul ilm, wana wa vyoni, wakifanyaje, wakisemaje ya kwamba ahlul ilm yastahibuna tib, walikuwa wakipendelea sana watu kujipamba kwa kujipulizia manukato siku ya Eid, wazina, na kuvaa mavazi yaliyo mazuri, mavazi yaliyo mazuri kwa wanaume wakiwa ndani kwao na vile vile pia wakiwa wametoka, na wanawake wakiwa majumbani mwao. Anapotoka usitoke kwa kujipamba,
Dada wa Kiislamu.
mapambo yako na mazuri yako ulionayo, jipambe ukiwa na mumeo, jipambie nyumbani kwako. Pale unapotoka ushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema wali yakhrujna tafilat, na wanapotoka wadada wa Kiislamu watoke hali ya kuwa hawajajipamba, watoke wakiwa wako katika hali ambayo si hali ya kujipamba. Lakini unapokuwa ndani kwako, wewe na familia yako, wewe na mumeo, wewe na wanao, jipambe vizuri, mavazi mazuri ya kujipamba ya heshima, hamna shida. Lakini unapotoka zingatia mavazi ambayo ni mavazi hayatosababisha shubha kwa watu. Ibn al-Qayyim anasema kwenye kitabu chake Zadul Mi'ad fi Hadi Khairil Ibad, anasema akisimulia kwamba wakana yalbasu lilkhuruj ilayhima ajmala thiyabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa mavazi mazuri pale anapotoka kwa ajili ya kwenda kusherehekea Idi, sawa iwe ni Idu al-Fitri au iwe ni Idu al-Adha, akivaa joho, akivaa suti nzuri wakati anatoka kwa ajili ya kwenda kuswali. Vile vile pia hiyo siku ya Eid ni siku ambayo watu wanapaswa watoke kuelekea viwanjani kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kusikiliza khutba pamoja na kuswali kiujumla wake. Abi Sa'id al-Khudri anasimulia akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yakhruju yawm al-fitri wal-adha ila al-musalla, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka siku ya Eidul Fitri na Eidul Adha, akitoka kuelekea viwanjani kwa ajili ya kuenda kuswali na kuwapa Waislamu khutba kule viwanjani. Tizama ewe Muislamu, katika sehemu nzuri za watu kuswalia ni misikitini, na kati ya misikiti iliyo bora watu kuswalia ni misikiti mitatu: msikiti wa Mtume, msikiti wa Makka na msikiti wa Aqsa. Sasa tizama, miongoni mwa maeneo bora ni kuswali msikitini, tena msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku ya Idi ilikuwa inapofika, Mtume anauacha msikiti wake, pamoja kwamba kuswali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja ni sawa na swala 1000, tofauti na pale
Lakini Mtume anaacha msikiti wake,
anaenda kiwanjani,
anaacha msikiti wake ambao
kwa Kuswali ndani mwake kuna ubora mkubwa sana, lakini anaelekea viwanjani kwa ajili ya kuswali salatul Eid. Hii ni kuonesha umuhimu wa kuswali salatul Eid viwanjani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhruj yawm al-fitr wal adha ila al-musalla, siku ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha akitoka kuelekea viwanjani. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi salah, jambo la kwanza alokuwa akianza nalo pale anapofika kiwanjani ilikuwa ni kuanza na kuswali. Yaani kwanza kabisa anapofika viwanjani anaanza kuswali, kisha baada ya hapo anaendelea na khutba, anaendelea na kuwakumbusha Waislamu. Al-Imam Al-Allama Ibn al-Hajj Al-Maliki, Al-Imam Al-Allama Ibn al-Hajj Al-Maliki anasema wa sunnatul madhiya, na sunna iliyotangulia iliyopita, fi salati al-Eidain, kunako swala mbili za Eid, antakuna fil musalla, ni zile swala mbili ziswaliwe viwanjani. Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, alisema salatu fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fima siwahu illa almasjidi alharam. Kuswali kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora, swala ile inakuwa ina ubora mkubwa sana, ni sawa kuswali swala 1000 na baadhi ya riwaya 10,000 isipokuwa msikiti wa Masjidul Haram. Maanake kuswali swala moja msikiti wa Makka, unaposwali swala moja unahesabika kama vile umeswali swala 1,100, yani swala 100,000 msikiti wa Makka. Msikiti wa Mtume baadhi ya riwaya zinasema 10,000, baadhi ya riwaya zinasema 1000, na msikiti wa Aqsa 500. Lakini pamoja na fadhila hizi zinazopatikaniwa mtu kuswali msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hiyo Mtume alikuwa akitoka kwenda viwanjani kuswali. Ni kuonesha umuhimu na ubora wa kuswalia salatul Eid viwanjani. Vile vile al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi anasema, Ibn Qudama al-Maqdisi kwenye kitabu chake Mughni juzuu ya pili ukurasa wa 229 hadi 230, anasema Ibn Qudama, as-sunnatu an yusalla al-Eid fi al-musalla, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni salatu al-Eid isaliwe viwanjani. Amara bidhalika Ali radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib ndivyo alivyoamuriwa radhiyallahu anhu. Wastahsanahu al-Auza'i, yani ndivyo alivyokuwa akiamuru Ali, na habari hizo pia al-Imam al-Auza'i amesema kuwa ni habari nzuri. Washabu rai, ashabu rai ni ashabu al-Imam Abi Hanifa, na ndio vile vile pia kauli ya Ibn al-Mundhir. Kwa ina maana kutoka kuelekea viwanjani ndio sunna nzuri, labda kama kuna dharura ya mvua au labda mtu ni mgonjwa kiasi ya kwamba akisema atembee mguu mosi mguu pili kuelekea viwanjani atashindwa, au labda kuna tope, au labda ni kuna dharura za kisheria, pale ndio utapaswa kuswalia msikitini. Lakini sahihi salatu. Vile vile watu wanapaswa pale wanapoenda viwanjani kwa ajili ya kutekeleza salatul Eidain, ni bora zaidi wakatembea kwa miguu kuliko kupanda kipando chochote. Na wakati wanapoelekea viwanjani wanapaswa wawe ni wenye kutofautisha njia, na maana wakati wa kuenda ukipitia njia hii, wakati wa kurudi utapaswa kupitia njia nyingine. Na habari hizi pia ni habari ambazo Waislamu wengi tumeshazoea kuzisikia kupitia mashehe zetu. Na vile vile pia muda ambao unapendeza zaidi watu kutoka kwa ajili ya kuenda kuswali salatul Eid, kama anavyosema al-Imam al-Baghawi kwenye kitabu chake Sharh Sunna, anasema wayustahabbu an yaghdu an-nasu ila al-musalla, wayustahabbu an yaghdu an-nasu, na inapendeza watu wadamke warauke kuelekea viwanjani baadama sallu as-subha, baada ya kwamba wameshamaliza kuswali alfajiri.
Liakhdhi majalisihim, ili kila mmoja awe ni mwenye kupata nafasi yake ya kuketi, nafasi yake ya kusalia, sehemu ya kusalia na sehemu ya kusikiliza khutba. Wayukabbiruna, vile vile pia wawe ni wenye kuleta takbir. Wayakunu khuruju limami fi lwakti alladhi yuwafi fihi sala, ama imam yule khatibu anayeswalisha, yeye muda wake wa kufika viwanjani ni ule muda ambao akifika tu moja kwa moja ataanza na swala, kisha baada ya hapo aendelee na khutba. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anasema, radhiyallahu ta'ala anhu yasema kama alivyopokea Imam Tirmidhi na Ibn Majah ya kwamba Ali anasema mina sunna an takhruja ila al-Eid mashia, ni katika sunna we Muislamu pale unapotoka nyumbani kwako kuelekea kwenye viwanja vya Idi, uelekee hali ya kuwa watembea kwa miguu yako miwili, yaani usipande kipando chochote. Ni bora zaidi utoke ukiwa unatembea, ili udiriki thawabu nyingi zinazopatikanika kwenye swala zima la kutekeleza ibada tukufu hiyo ambayo ni ibada adhimu. Vile vile pia hizo siku za Idi ni siku ambazo Waislamu tunapaswa kuleta takbirati kwa wingi. Takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na Ibn Abbas akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Zote hizo ni takbirat za nini? Za Eid. Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walitukmilu al-idda, na ili mtimize mkamilishe idadi ya masiku mliotakiwa kumwabudu Allah kwa kufunga. Na baada ya hapo walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na ili mpate kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kizuri alichoongozeni mshikamane nacho, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yakhruju yawm al-fitr fayukabbir hatta yati al-musalla wa hatta yaqdi as-salah, fa idha qada as-salata qata'a takbir. Ya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Eid al-Fitr akitoka nyumbani kwake akielekea viwanjani, alikuwa akileta takbiri mpaka atakapofika viwanjani. Atakapomaliza kuswali, takbira za siku ya Eid zinaishia mle. Lakini Eid al-Adha,
Takbira zinaanza sabiha yaumi Arafa,
Arafa, ile asubuhi ya siku ya Arafa, asubuhi ya siku ya Arafa ndio takbira za Adha zinaanza kipindi kile. Inaendelea ile siku ya Arafa mchana wote na siku ya Idi na siku tatu baada ya ile siku ya Idi ambaye ni yaumu ar-ru'us au yaumu al-qarni na yaumu nafri al-awwal na yaumu nafri athani, kama ilivyo na ndivyo mashekhe zetu walivyotufafanulia. Vile vile pia takbirat za Idain watu wanapaswa kuzitoa muda wowote, wakati wowote. Sio lazima tujibane ule muda wa baada ya swala tu, maanake baadhi yetu tunajibanaga kutoa zile takbira za Idi ile mida ya swala tu, baada ya swala peke yake, kisha baada ya hapo tunakuwa ni wenye kunyamaza. La, ile baada ya swala tulete, na pia baada ya hapo tuendelee kuleta. Kwa hiyo usijibane tu nyakati za mida ya swala peke yake, bali ndani ya siku zote zile utapaswa ukithirishe kuleta takbira ile kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar ajal, Allahu akbar ala ma hadana, kama alivyokuwa akileta Ibn Abbas. Na Ibn Mas'ud akisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Tuko pamoja. Vile vile Al-Imam Abdul Razzaq kwenye kitabu chake Musannaf amesema ya kwamba an Salman al-Khair, Salman al-Farisi Alikuwa akisema maneno haya, kabirullah, mtajeni Allah kwa wingi ndani ya haya masiku. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Kithirisheni sana kumtaja Allah ndani ya haya masiku. Masiku yenyewe tunayozungumzia ni yale masiku ya Eid. Tukithirishe sana kumtaja Allah kwa wingi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema masiku yale, innama hiya ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa, na vile vile pia ni masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kwenye hii Idi ambayo tunaelekea ni Idi ambaye twapaswa pale tunapotoka makwetu kuelekea viwanjani tutoke tukiwa hatujala chochote. Kuwa makini sana Muislamu, dada yangu Muislamu, kakaangu hapa hivi na ndugu yangu, tuwe makini sana. Eidul Adha unapaswa kutoka nyumbani kwako hali ya kuwa haujatia chochote kinywani mwako mpaka baada ya kumaliza kuswali. Utakaporudi nyumbani sasa ndio ule chochote ambacho utakaojaliwa kukila na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakuwa umebahatika kuchinja, basi jizuie mpaka pale utakapochinja, kisha cha kwanza kula kiwe ni kile kichinjo chako ambacho utakuwa umekichinja. Kama umemchinja ng'ombe, basi uanze kumla ng'ombe wako uliomchinja. Au umemchinja ngamia, uanze kumla ngamia wako uliomchinja. Au umemchinja kondoo, au umemchinja mbuzi. Na ndio wanyama wa kuchinjwa ile siku ya Eid: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hakuna kuchinja jogoo, hakuna kuchinja kuku. Sukaina iwashangaa, sema ina maana hakuna kumchinja kuku. Sukaina yashangaa, kuku achinjwe? Kuku hachinjwi. Sio kumaanisha kumchinja ni makosa, la, lakini ukimchinja kuku unamchinja tu kama kitoweo cha kawaida, mboga ya kawaida. Lakini ibada tukufu ya kuchinja siku ya Eid lazima uchinje wale wanyama nilokutajia, ima ngamia, ima ng'ombe, ima mbuzi, ima kondoo. Basi ndio wanyama ambao wanaitwa bahimatul an'am, wanaopaswa kuchinjwa ile siku ya Eid kwa ajili ya watu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ibada tukufu ya kuchinja. Kwa kama utabahatika kuchinja siku hiyo, utakapotoka kiwanjani kurudi nyumbani kwako, basi jitahidi kula kile ulichokichinja, na kama utakuwa hujachinja basi kula chochote utakachokidiriki. Na kama pia utaanza na tende pia vile vile ni bora zaidi pia. Kama ukiwa na tende nyumbani kwako kuna tende, ukaanza na tende, itakuwa ni nini? Itakuwa ni vizuri. Nadhani tuko pamoja mashekhe huku mbele, dada zangu huko, nadhani tuko pamoja na mama zangu, alaysa kadhalik? Aiwa. Anasema Anas radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoka kuenda kutekeleza salatu al-Eid, Eidul Fitri, Eidu al-Fitri, alikuwa kabla hajatoka alikuwa anakula kwenye Eidu al-Fitri, kabla hajatoka alikuwa anakula, lakini kwenye Eidul Adha alikuwa anakula baada ya kwamba kisha rudi kutoka wapi? Kiwanjani kuswali. Al-Imam Al-Muhallab, Al-Imam Al-Muhallab, qala al-Imam Al-Muhallab, miongoni mwa wanavyuoni wakubwa Al-Imam Al-Muhallab. Tuko pamoja Sheikh? Aiwa. Al-Imam Al-Muhallab anasema al-hikmatu fil akli qabla salah, hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kula kabla ya salatu al-Eid, Eid al-Fitri, alla yadhunna dhanun luzuma sawmi hatta yusalli al-Eid, ili asije akadhania yule mwenye kudhania ulazima wa kufunga, ili asije akadhania mwenye kudhania ulazima wa kufunga ile siku ya Eid. Ina maana anakula, maana ile ni siku ya kula, sio siku ya kufunga. Kumbuka ni Eidul Fitri. Eidul Fitri ni siku ya kula, na kabla hapo watu walikuwa wanafunga. Kwa ile siku ya Eidul Fitri Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakula na akiwafundisha watu wale Ili usidhania kwamba bado umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maana yake mwezi wa Ramadhani umeshauaga, umeshaondoka kwenye mwezi wa Ramadhani. Ndio maana unapaswa ule kwa ajili ya kutofautisha siku ile na masiku mengi yaliyotangulia nyuma hapo ambao ulikuwa ukiamka ukiwa umefunga. Aiwa. Na Buraida radhiallahu anhu anasema kana nabiyu la yakhruju yawm alfitri hatta yat'ama, alikuwa Mtume swalla sallam kwenye Eidul Fitri alikuwa hatoki mpaka pale atakapokula chochote. Wa yawma nahri, na siku ya Eidul Adha la yaakul, alikuwa hali hata yarjia, mpaka pale atakaporudi, yani atakapotoka uwanjani akarudi kwake. Fayakula min nasikatihi, anakuwa ni mwenye kula kile kichinjo chake. Fidisha al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Zadul Mi'ad fi hadi khairi al-ibad, pale aliposema al-Imam Ibn al-Qayyim, dhalikum al-alim al-Qayyim fi kitabihi al-Qayyim Zadul Mi'ad fi hadi khairi al-ibad, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa amma fi Eid al-Adha, ama kwenye Eid al-Adha, fakana la yat'amu, alikuwa Mtume swalla salam hali chochote, hata yarji'a min al-musalla, mpaka pale atakapotoka uwanjani. Fayakula min udhiyatihi, anakuwa ni mwenye kula kwenye kile kichinja chake alichokichinja. Vile vile pia inapendeza ile siku ya Eid Waislamu wanapotoka kwa ajili ya kuenda viwanjani kuswali wahakikishe wameoga. Inapendeza, sio lazima, lakini ni bora zaidi kuoga kabla haujaenda viwanjani. Nafi' kijana wa Abdullah ibn Umar anasimulia kwamba Abdullah ibn yawm al-fitri kabla an yabduwa ila al-musalla, ya kwamba Ibn Umar alikuwa akioga pale anapokuwa siku ya Idi, Idul Fitri, kabla hajaelekea viwanjani alikuwa akioga.
Umar kana yaghtasilu
Na al-Imam Sa'id ibn Musayyib anasema, Sa'id ibn al-Musayyib anasema sunnatul fitri thalathun, sunna ya Idul Fitri ni tatu. Almashi ila almusalla, ni kuelekea viwanjani, wal aklu qabla alkhuruji, na kula kabla ya kutoka kuelekea kiwanjani, wal ightisalu, na vile vile kunini, kukoga. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo Waislamu tunapaswa tuyafahamu vizuri kunako habari hizi za masala ya salatu al-Eidain, ya kwamba kabla ya salatu al-Eid, ewe Muislamu, unapofika viwanjani hakuna swala yoyote inayoswaliwa. Usije ukafika kiwanjani alafu ukasema unaswali tahiyatul masjid. Kule hakuna tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni msikitini, sio kiwanjani. Unapotoka nyumbani kwako, toka ukiwa na mkabir Allah. Ukifika kiwanjani, keti, tulia, uendelee na takbira mpaka pale imam atakapokuja kwa ajili ya kuswalisha. Na baada ya salatul Eid vile vile pia pale uwanjani hakuna swala yote. Baada salatul Eid kiwanjani hakuna swala yenye kuswaliwa, lakini utakaporudi kwako nyumbani utapaswa kuswali rakaa mbili kama ilivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema walhasil
anna salata al-Eid lam yathbut laha
anna sunnatun qablaha wala ba'daha, na ukweli ni kwamba swala ya Idi haijathibiti sunna yote kabla yake au baada yake. Khilafan liman qasaha ala aljumaa, kinyume na wale waliokisia Idi wakaifanya kama vile Ijumaa, maanake Ijumaa ina baadia, wakafanya kwamba Idi pia ina baadia pale kwenye musalla. La, Idi haina baadia kwenye musalla. Baadia ya Idi ni kule nyumbani utakaporudi, si pale uwanjani. Na salatul Eidain, ikhwani fillah, ndugu katika iman, salatul Eidain ni wajibu, na habari hizi tumeshazifafanua sana na kuzielezea sana kwenye mihadhara yetu ya nyuma, na ndio kaul aliyorajahisha Sheikhul Islam Mufti al-Anam wa Hasanatul Ayyam ya kwamba salatul Eidain ni wajib. Mufti al-Anam wa Hasanatul Ayyam ni Ibn Taymiyyah Rahimahullah. Anasema Ibn Taymiyyah, walihadha rajahna anna salata al-Eid wajiba ala al-a'yan, na kwa ajili ya hoja hizi ndio maana tumerajihisha kwamba salatu al-Eid ni wajibu juu ya kila mtu, ni wajibu kwa kila mtu kuswali salatu al-Eid. Ina maana wewe Muislamu, salatu al-Eid kwako ni wajibu. Hata mwanamke ambaye yumo ndani ya siku zake, ile siku ya Eid analazimika kutoka nyumbani kwake kuelekea kwamba yumo kwenye mwezi wake, kwenye masiku yake ya kila mwezi, lakini atapaswa kutoka kuelekea kiwanjani kwa ajili ya kuhudhuria mkusanyiko wa Waislamu na kwa ajili ya kuhudhuria da'wa na mihadhara na khutba inayojiri wakati wa kuswali.
Kuelekea viwanjani pamoja
Mwanamke yule kwa kuwa yumo kwenye siku zake atapaswa kuketi pembeni, yani atajitenga, hatoswali, lakini ataendelea kusikiliza khutba pamoja na Waislamu kiujumla. Kwa hiyo mwanamke isije ikawa labda uko kwenye siku zako ukaamua kubakia zako nyumbani kisa tu uko kwenye siku zako. La, ni lazima utoke uelekee kiwanjani kuhudhuria huo mkusanyiko wa Waislamu. Na hiyo ndiyo kauli ya alimamu Abi Hanifa ya kwamba salatul Eid ni wajibu, na ndio mojawapo wa kauli ya Imam Ahmad na mojawapo wa kauli ya Imam Shafi'i, na ndio kauli ya nguvu, na ndio kauli aliyorajihisha al-Imam Siddiq Hassan Khan Al-Qanuji kwenye kitabu chake Al-Mauidha Al-Hasana, na vile vile Shaukani rahimahullah kwenye kitabu chake As-Sailul Jarrar Al-Mutadaffiq ala Hadaiq Al-Azhar. Vile vile pia ile siku ya Eid lazima tujue muda wake. Muda sahihi wa kuswaliwa salatul Eid ni baada ya jua kuchomoza. Jua ikishachomoza imeshapanda, ule ni muda sahihi wa kuswali salatul Eid, na muda wa Eid utaendelea mpaka pale karibia na dhuhuri. Ule wote ni muda wa kuswali salatul Eid. Ina maana adhuhuri itakapoingia baada ya dhuhuri, ina maana sasa pale hasa muda wa salatul Eid utakuwa umeshapita. Lakini muda wote ule kuanzia jua kuchomoza mpaka pale karibia na dhuhuri ni muda sahihi wa kuswali salatu al-Eid, na habari ziko nyingi mno, hatutaweza kuzigusia kwa yani hoja zake na dalili. Vile vile salatu al-Eid haina adhana wala haina iqama wala haina as-salatu jamia, ingawa baadhi ya wanavyuoni wamependekeza salatu al-Eid kutangazwa salatu jamia, salatu jamia kama ilivyo kwenye salatu al-kusuf. Salatu al-kusuf, salatu jamia ipo, yani kutangaza maneno salatu jamia ipo kwenye salatu al-kusuf wal-khusuf, lakini kwenye salatu al-Eidain hakuna. Ingawa baadhi ya wanavyuoni miongoni mwao Abi Abdurrahman Adil bin Yusuf al-Azazi kwenye kitabu chake Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitab wa Sahih Sunna amesema ya kwamba mtu akileta salatu jamia kwenye salatu al-Eidain si vibaya, lakini dalili ya moja kwa moja hamna, na ndio kaulu rajih. Hakuna kusema salatu jamia kwenye salatu al-Eidain, na ndio kaulu rajih, kinyume na alipopita huyo mwanachuoni Abi Abdurrahman Adil bin Yusuf al-Azazi. Sifa ya swala ya Eid, tukimalizia sifa ya swala ya Eid ni rakaa mbili. Eidul Fitri ina rakaa mbili, Eidul Adha ina rakaa mbili. Imam analeta takbira kama kawaida ambaye ni takbiratul ihram, kisha baada ya hapo anakuwa ni mwenye kuleta takbira zingine saba baada ya takbiratu al-ihram. Na kwenye rakaa ya pili anatoka na ile takbiratul intiqal ya kunyanyuka kutoka kwenye sijida kurudi kwenye rakaa, kisha baada ya hapo analeta takbira tano, na baadhi ya wanavyuoni wanasema analeta takbira nne, na kauli zote zina mashiko. Vile vile kwenye hiyo salatu al-Eid, pale ambapo imam atakuwa analeta takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sio lazima kunyanyua mikono Allahu akbar kila wakati, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kama tulivyo wengi. Inatosheka tu na ile takbira ya kwanza ambayo ni takbiratul ihram, kunyanyua mikono Allahu akbar, kisha baada ya hapo unabakisha mikono yako kifuani, unatosheka tu na kusema Allahu akbar, tena kwa sauti ya chini.
Wewe maamuma unasema Allahu akbar kwa sauti ya chini na usinyanyue mikono kila wakati. Je, wakati wa kuleta zile takbira hapo katikati kuna nyiradi fulani maalum? Naam, baadhi ya wanavyoni wa kisahaba kina Ibn Mas'ud na wengine walikuwa wakisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa imamu anaposema Allahu akbar, kabla hajaleta takbira ya pili unaruhusiwa kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mpaka takbira zote. Vile vile pia salatu al-Eidain khutba yake ni baada ya swala. Khutba ya salatu al-Eidain inatoka baada ya kwamba watu wameshamaliza kuswali kwanza. Pili, khutba ya Eid ni khutba moja peke yake, sio khutba mbili kama ilivyo kwenye khutba za nini za Ijumaa. Khutba ya Eid ni khutba moja. Tatu, kwenye khutba ya Eid hakuna kutolewa mimbar msikitini kupelekwa uwanjani, ile si katika sunna. Ikitokea kule uwanjani kumetengenezwa jukwaa fulani, khatibu akapanda kwenye jukwaa lile, sio vibaya, lakini kutoa mimbar msikitini kupeleka uwanjani si sawa, bali ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na khutba ya Eid kuisikiliza pia sio wajibu. Kusikiliza khutba ya Eid sio wajibu, tofauti na khutba ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapomaliza kuswali salatul Eid anasimama akiwaambia masahaba, inna sanakhtub, kikasisi tutatoa khutba. Faman ahabba istama wa man ahabba saraf, atakayetaka anasikilize khutba na atakayetaka aondoke aende zake. Lakini cha kuuliza ni nani ambaye atasubutu, atakuwa na jeuri ya kutoka kumwacha mtume akiwa
Anatoa khutba mtu akatoka. Nani huyo?
hoja kwamba mtume aliwapa khiari, wakitaka wasikilize, wakitaka waondoke. Lakini nani atakayesubutu kumwacha mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaongea akatoka akaondoka akaenda zake? Hiyo hamna. Labda mtu awe na dharura kweli, dharura ya msingi na dharura ya kisheria. Lau ikajikusanya Eid pamoja na Ijumaa zikawa pamoja, Muislamu ukaamua kutosheka na moja kati ya vile viwili ni sawa, hamna shida. Na ukaamua kuswali zote mbili hamna shida, lakini ukaamua kuacha zote mbili una makosa makubwa. Hauswali Eid, hauswali Ijumaa ni makosa. Umeswali Eid ukaacha kuswali Aljumaa, ambalo ni bora. Nadhani kufikia hapa tumalizie kwa swala zima la kupongezana ile siku ya Eid, kuambiana taqabbal Allahu minna wa minkum, taqabbal Allahu minna wa minkum. Hii pia vile vile ni miongoni mwa fi'lu salaf, wema waliotangulia walikuwa wanapokutana siku ya Eid wakiambiana baina yao kwa wao, taqabbal Allahu minna wa minkum wa ahala Allahu alayka wa nahu dhalika, na mfano hiyo kama vile kusema kullu amin wa antum ila Allahi aqrab asakum min uwada, na habari zingine kama hizo ambazo ni miongoni mwa aina fulani fulani za watu kupongezana ndani ya siku ile ambayo ni siku ya Al-Eid. Nadhani kufikia hapa tumalizie muhadhara wetu kwa siku ya leo, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haya machache ambayo tumekuwa ni wenye kuyazungumzia atujalie tuwe ni wenye kuyafanyia kazi, kama ambavyo vile vile pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na atujalie tuwe ni wenye kutumia haya masiku vizuri kadri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia tunahimizana na kukumbushana tutambue kwamba tumo ndani ya masiku tukufu. Kwa hivyo ile siku ya Arafa itakapofika, tujitahidi wote tuwe ni wenye kufunga, ili mradi hatutokuwa na dharura za kisheria. Tujitahidi kufunga na tutambue na kukumbuka ubora wa kufunga ile siku ya Arafa. Kama tulivyotangulia kusema, ni siku adhim, ni siku ambayo ukifunga Allah anakusamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Tumwombe Allah atujalie tudiriki Ubora na fadhila ya masiku hayo. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum.